Neema ndio naachilia kwako. Hatusherekei tu miaka 5, lakini tunasherekea miaka ya neema. Ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako. In the name of Jesus Christ. Pokea neema na kibali cha ajabu kwa maisha yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Neema ambayo inapita neema za wanadamu wote. Neema za kuinuka, neema za kufanikiwa, neema za kufanya biashara. Ipokee katika jina la Yesu Kristo. Na tamanio la moyo wako, kile ambacho unatamani kwa moyo wako, wiki hii isishe, Mungu akuwa amekupatia in the name of Jesus Christ. Kutokea na neema ya ajabu kwa maisha yako, ushindi wa ajabu, kibali cha ajabu kwa maisha yako. Sasa kile ambacho kilikuwa kimekataa kwa maisha yako, leo ukitoka hapa kinaenda kufanyika katika jina la Yesu. Mbingu ifunguke na itetee maisha yako. Kuna kile kimekataa kabisa kufanyika. Kuna kile ambacho kimeshikika kwa anga, nimekifungua kwa ghafla. Na nimefungua milango ya baraka this week. This week, hii wiki Mungu akuonekanie. In the name of Jesus Christ. I pray for you. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kubeba watu, neema ya kuinua watu, neema ya kukomboa watu ishuke kwa ghafla kwa maisha yako. Ufanikiwe. In the name of Jesus Christ. Nakubariki mtoto wa Mungu. In the name of Jesus Christ. Nakuombea neema. Neema ya kushinda vita. Neema ya ushindi. Neema ya mafanikio iwe juu ya maisha yako kwa ghafla. Ubarikiwe. In the name of Jesus Christ. Songa tu mbele, maana naona viti hapa ni mingi. Kama nimekuombea songa tu mbele. Pray for you. In the name of Jesus Christ. Mungu akutane na maisha yako. Mungu asimame na wewe. Na Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ambayo ilimuinua Yusufu iwe juu ya maisha yako. Neema ambayo ilipitisha Esther akawa malkia. Hii neema ishuke kwa ghafla kwa maisha yako. Wiki hii neema ya Esther iwe juu ya maisha yako in the name of Jesus Christ. Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe. Roho za giza nimeziona na zikuachilie mara moja. Na neema ya Mungu ishuke juu ya maisha yako na kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yako. You are free in Jesus mighty name. Neema ya biashara nimeiachilia kwako. Utafanikiwa. Neema ya kufaulu. Neema ya kukaa kwa ndoa. Neema ya ulinzi wa Mungu iko juu ya maisha yako in the name of Jesus Christ. Nakuombea neema za Mungu. Andiko inasema ya kwamba neema zikamuinua Yusufu, neema zikamuinua Esther. Hiyo neema ishuke kwako katika jina la Yesu Kristo. Ishuke kwa ghafla. You are free in Jesus mighty name. Let that grace operate right now in your life. Grace to prosper. In the name of Jesus Christ. Every spirit in this body, every kind of spirit, demonic spirits, sorcerers, magicians hiding this body, let them be destroyed, let them be consumed by fire immediately in the name of Jesus Christ. And I pray grace, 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 grace. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. You're free in Jesus name.
Let the grace of Holy Spirit enter your life right now. Grace to prevail. Grace to be called more than a winner, more than a conqueror. Grace to be called a champion, to fall inside your life right now. This week is a week of new grace. New grace. New grace. You will receive what you have never expected in life. Kile ambacho hujatarajia kupata kwa maisha, go and receive it in Jesus' name. Wameisha. Oh. May God give you grace. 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 Mungu akupatie neema. You are free. In Jesus' name. Receive grace in the name of Jesus Christ. Receive grace. Grace to prosper. Enter your life right now. Grace to win. Enter your life right now. In the name of Jesus Christ. Let the grace to do wonderful in this world fall inside your life right now. Tafanya kile ambacho familia yenu haikufanya. Tafika mahali ambapo familia yenu haikufika. Receive that grace in the name of Jesus Christ. May you receive grace to prosper, grace to move on, grace to improve in everything that you do, grace of knowledge, of experience, ministry. May your ministry expand more. The grace to win family battles, family altars, to break because of this grace. Hii wiki nasikia sauti ya Mungu akimwongelesha. Grace to receive a new direction in life. New direction. New direction. Receive it in the name of Jesus Christ. May you receive grace to win. Grace to work in God's vineyard from today. You are free. In Jesus' name.